Uhali gani mwanafamilia wa michezo nchini Tanzania? Asante kwa kuwa nasi na kuchagua kipindi nambari 1. Nikukaribishe wewe ambaye bado hujasubscribe ama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi tafadhali subscribe. Yani katika mkono wako wa kulia utaona maandishi yameandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza maandishi hayo, kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wa kudumu kupata taarifa kemkemu za kimichezo. E bwana, katika kuelekea dirisha la usajili, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari imekwisha kukamilisha baadhi ya sajili ya nyota mbalimbali kujiunga nao kuelekea msimu wa 23/24, na hivi leo tumeshuhudia kwamba kupitia ukurasa maalum wa klabu ya wekundu hao wameposti video ikionyesha kuwa hivi sasa wako tayari kutambulisha wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwasajili kuelekea mashindano mbalimbali ya msimu 2023/24. Sasa katika orodha ya majina hayo ambayo tayari yamekwisha kusajiliwa na ilikuwa ni pendekezo la kocha mkuu wa Brazil Robertinho ambaye hivi sasa yuko mapumzikoni huko nchini Brazil. Moja ya jina ambalo limependekezwa na kocha huyo ni jina la Onana ambaye ni raia wa Kikameruni ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Rayon Sports ya pale Rwanda. E bana, Onana amekuwa na msimu mzuri katika klabu hiyo ya Rayon Sports ya huko nchini Rwanda. Hivyo basi ikamfanya na kumshawishi kocha wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Robertinho kuvutiwa na huduma yake na kumhitaji katika msimu wa 2023/24 kuelekea katika msimu huo ili kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo Simba itashiriki katika hatua mbalimbali za mashindano ikiwemo Super League ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa 8. Na hivyo kocha huyo alimhitaji kwa hali na mali mchezaji huyo kwani ameonyesha kiwango kizuri akiwa huko nchini Rwanda. Pia baadhi ya sajili ambayo tayari zimekamilika tayari ni jina la golikipa wa Kibrazil ambaye amepigiwa chepuo na kocha Robertinho ili kuja kumpa hamasa Aishi Salum Manula. Lakini pia sajili nyingine ambayo tayari imekwisha kukamilika ni ya beki kitasa kutoka pale nchini Kameruni ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Coton Sports, ambapo katika dili hilo Simba wamewini na kuishinda vilabu kama Mamelodi Sundowns na Raja Casablanca ambao vilikuwa vikimwania mchezaji huyo kuelekea katika michuano mbalimbali. Je, nini maoni yako? Lakini kabla ya kuendelea, basi kwa wewe ambaye bado huja subscribe, basi nakukumbusha bonyeza neno subscribe ili kupata taarifa kama hizi kwa wakati uliokuwa sahihi. Ndio. E bwana, tukumbuke kwamba Simba tayari imekwisha kutangaza kuwa pre-season itaenda nchini Uturuki ili kujiandaa kuelekea msimu ujao ili kufanya vizuri baadhi ya mashindano, na kwani tukumbuke kwamba baadhi ya viongozi walikuwa wakisikika kwamba wamepoteza imani na furaha na klabu hiyo, hivyo wameamua mwaka huu kufanya sajili ambazo zitaleta furaha miongoni mwa viongozi na mashabiki kiujumla. Je, nini maoni yako juu ya sajili hizi ambazo zinafanywa na wekundu hawa wa Msimbazi Simba? Usisahau kuacha comment yako, kwani comment yako ni muhimu zaidi. Usisahau kusubscribe. Asante.